Pigwa.
Wewe umechanganyikiwa sana na kupiga sasa hivi.
Mama. Mama.
Wewe Nasibu. Nasibu. Wewe ana shida gani huyu?
Au unaweza kupiga.
Nasibu. Wewe Nasibu.
Yaani kisa nimekufa ndo unaingiza ingiza wanaume humu kwenye kitanda changu. Unafanya nao mambo ya kijinga. Shenzi nini? Wewe unikumbuki? Yaani mimi toka nimekufa mpaka leo hii haujawahi hata kuja kunitembelea. Una enjoy tu maisha. Sasa na mimi nitahakikisha hakuna mwanaume atakayeingia humu ndani. Yoyote akiingia mimi ni naye mpaka pale utakaponikumbuka. Mshenzi, ni mwendo kutoa adhabu tu hapa. Kwa kukaona mimi nimekufa ndo ana habari yangu imekwisha. Hanikumbuki kabisa. Sasa nitamnyosha anijui vizuri.
Wewe Nasibu. Nasibu. Sana nikimbia nini? Huyu vipi huyu? Wewe Nasibu.
Samahani mrembo. Kwa majina naitwa Lufyambo. Najua unijui wala sikufahamu. Lakini nisingependa niwe na maneno mengi sana kwako, kwa sababu wanasema maneno mengi ni kujipunguzia uaminifu. Samahani, naomba namba yako ya simu tu ili tuweze kuwasiliana. Asante. Nikusevu nani?
Dina.
Halo. Mtoto ana hipsi. Mtoto ana shepu.
Yeah.
Mtoto ana makalio.
Sawa sawa.
Da. Halo, nikimpata huyu ta enjoy maisha.
Lufyambo, na kuonea huruma utakufa vibaya wewe. Mambo ya kudandia treni kwa mbele. Sasa kituo kinachofuata ni kwa Lufyambo, kumbavu zake. Nafsi wenzangu, kama nilivyowaambia, ili duka ni la mke wangu. Toka nilivyofariki mpaka leo hajawahi kuja kunitembelea kaburini kwangu. Kwa hiyo nimewaita hapa kwa ajili ya kumfilisi huyo. Tumfilisi kidogo kidogo mpaka duka afunge hili. Sawa? Hivi mshenzi ana akili kweli huyo? Anabandua picha kwenye nyumba yangu, picha zangu mimi. Huyu ananitafuta. Yaani nyumba sio yake, ameingia kwenye nyumba anabandua picha zangu. Ah, huyu ananitafuta, anijui vizuri mimi.
Mbona itoa tena hiyo picha?
Sasa mke wangu, huyu mtu ameshakufa, ni marehemu. Kuna haja gani ya kumbandika hapo? Alafu kumbuka mimi ndo nishakuwa baba mwenye nyumba, father house. Kwa hiyo humu ndani zinatakiwa zizagae picha zangu mimi. Sasa huyu marehemu wa nini? Huyu analeta uchulo tu kwenye hii nyumba. Au unasemaje mke wangu?
Sawa, haina shida.
Ha, hayo ndo maneno.
Yaani wewe una support. Kwa hiyo mimi uchulo.
Mimi naita uchulo humu ndani, si ndio? Picha zangu mimi uchulo.
Mke wangu, huyu wa nini kashakufa? Hamna picha nyingine huku ni bandue.
We bonge wewe. Au bonge leo utanikoma leo na kiwasha. Ngoja.
Pole sana, kweli inauma.
Yaani hapa kidogo afadhali. Maana nilikuwa nawashwa vibaya mno.
Da, si shida nini? Au nyumba ina uchawi?
Mimi sielewi, labda nikuulize wewe.
Pole mume wangu, basi tulale, utakuwa sawa.
Kwa huyo mshenzi ninavyomfanyia vyote hivi, hakomi, bado anajifanya sugu, anaendelea kulala kwangu, si ndio? Nitamnyoosha huyo mshenzi, ngoja. Plan B inafuata.
Nipo nje.
Kulikoni? Mbona mabegi? Vipi mwenzangu? Mbona sikuelewi? Nenda hapo Lufiambo, bakia tafadhali.
Wewe mwanamke naomba uniache.
Jamani, usiondoke Lufiambo.
Mara kuwaswa mwili leo nimelala nje. Wewe unataka roho yangu niachie, wewe umerogwa.
Usiondoke jamani.
Wewe umetumwa.
Naomba ubaki Lufiambo jamani.
Niachie bwana, wewe vipi jamani?
Bakia Lufiambo.
Abaki nani?
Wewe Lufiambo.
Ole satamu ndakudi mzinga kuikinga. Mama, kwa mganga tapeli au mganga ambaye hana nia nzuri na wewe, asinge kwambie haya ninayoenda kukwambia mimi. Mganga wa shesheshe bobwanga bwanga naize bobwanga bwanga mkulukulu bwanga takashanga. Kinachosumbua nyumbani kwako ni nafsi ya marehemu mume wako, na inafanya hivyo kwa sababu haukuiaga vizuri, na hiyo nafsi haiwezi kuondolewa kishirikina, labda kwa mtumishi wa Mungu, mchungaji au shehe. Na ndio maana nikakwambia, nitakachokwambia mimi mganga tapeli hawezi kukwambia kamwe.
Mganga, kumwaga kivipi? Wakati mimi mume wangu nilienda kumzika mwenyewe makaburini na nimeshuhudia kabisa amekufa.
Mama, nimeshakwambia nenda kwa mtumishi wa Mungu, atakupa majibu ya maswali yako. Ila kama uniamini, nenda kwa waganga wengine wakule pesa yako. Nimemaliza.
Kama nilivyokuambia mchungaji, Yaani hata nikipata mwanaume aina gani hakai na mimi. Kila mwanaume lazima tu ataniacha. Mwingine analalamika nalala nje, mwingine anakwambia amelala sijui makaburini, mwingine anakwambia amepigwa viboko. Kwa hiyo nakuwa sielewi, nachanganyikiwa mchungaji. Ndio nilipoenda kwa mtaalamu akanielekeza nije kwako. Kwa hiyo mchungaji, naomba msaada wako.
Kwanza nikupe pole sana mama, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakihangaika sana katika nyumba zao, na hiyo imebakia kuwa ni siri. Lakini ukija kwa upande wa Mungu ndio jawabu la mambo yote. Na labda nikuulize, tangu mume wako amefariki, mara ya mwisho umekwenda lini kuitembelea nyumba yake ya milele?
Kumtembelea? Kwani kuna kumtembelea tena mtu ashakufa?
Ndiyo, na hiyo ni kwa ajili ya kwenda kuweka mazingira vizuri ya nyumba yake ya milele, ili kwamba hata nafsi yake huko aliko inakuwa inafarijika kwamba duniani kuna watu ambao bado wanathamini uwepo wangu, bado wana mapenzi ya kweli na mimi. Na hiyo inamfanya hata marehemu, nafsi ya marehemu inakuwa kwa utulivu. Na labda cha kukusaidia kabla hatujafanya hata maombi, itabidi siku ya kesho twende kwa pamoja ukaombe msamaha kwenye kaburi lake, na ibada nyingine itakwenda kufanyika huko. Mama, kwa namna hii unadhani nafsi ya marehemu mume wako itaacha kukusumbua? Yaani kaburi tangu mmekuja kuzika haujaja kuifanyia usafi, haujaja kuifanyia hata ibada hata mara moja. Wewe unadhani maombi unayoomba nyumbani yanatosha kuifanya nafsi yake ikatulia? Na huo sio upendo. Na anakusumbua ni kwa sababu umesahau kuhusu yeye. Hebu angalia hata kama ingekuwa ni wewe mwenyewe. Sasa nadhani hili jambo halihitaji maombi makubwa sana. Linakuhitaji wewe mwenyewe, rudi nyuma, angalia ulipokosea, tubu, muombe msamaha ili nafsi yake iweze kutulia, na hapo ataacha kukusumbua. Nadhani umenielewa.
Mume wangu, najua ni mengi nimekukosea tangu kipindi ulivyofariki. Niliamini kwamba nikisalia nyumbani inaweza ikawa sawa, lakini kumbe mume wangu nilikuwa nakosea. Tafadhali mume wangu, naomba usiendelee tena kunitesa. Nitajirekebisha, nitafanya yale yote ambayo nilistahili kukutendea kama mke wako. Nakuomba mume wangu, nipo chini ya miguu yako. Najua ni mengi nimetenda ambayo hayakustahili kukutendea mume wangu. Ilitakiwa nionyeshe upendo wa dhati kama mke mume wangu. Tenda vile ambavyo ilitakiwa mume wangu. Mume wangu, naomba unisamehe. Nitahakikisha unapumzika salama kwenye nyumba yako ya milele. Sitaacha tena kupuuzia kuja kukutembelea mahali hapa.
Hey, Jehovah Shammah, hey Jehovah, hey Jehovah Jireh.
Mama, si sasa kwa wakati huu nafsi ya mume wako imetulia, kwa sababu nimehisi uwepo wa Mungu, uwepo wa nguvu ya Mungu umeshuka mahali hapa na kuipumzisha nafsi ya mume wako. Kwa hiyo kuanzia sasa kuwa na amani. Sasa kilichobakia tumsifu Mungu kwa matendo aliyoyafanya mahali hapa. Sawa eh? Okay. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana yote. Tukiomba yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Kwa imani